Na ilivyokuwa katika makamusi ya lugha ya Kiarabu yaliyotungwa na Waislamu kama Al-Kamusi na yaliyotungwa na wasiokuwa Waislamu kama Al-Mujid. Vitabu vyote hivyo vinafasiri salaba maana yake kumtundika au kumgongomelea katika msalaba, akifa humo au kawahi kuteremshwa kabla ya kufa. Karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu kupitia katika channel hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kila tunapoweka somo jipya. Mimi ni Mwalimu Daniel wa Dar es Salaam, Tanzania. Tunakuwa hewani siku za Jumanne, siku ya Alhamisi na Jumamosi kuanzia saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatuni kwa muda huo. Siku ya leo tuna somo maalum ambalo nataka tukapate kulitafakari wote kwa pamoja. Kichwa cha somo kinasema msalaba, nguvu ya Mungu isiyoweza kutikiswa na Uislamu sasa hadi milele. Unaweza ukajiuliza sana kwamba kama wewe ni Mkristo unaweza kusema mbona habari za msalaba tunazijua? Ni kweli kwa Wakristo wanajua msingi wa imani yao, yaani chanzo kikubwa cha imani ya Kikristo kilianzia kwenye mateso ya Yesu msalabani, aliposulubiwa, akafa na akafufuka. Hapo ndipo habari za imani katika Yesu Kristo ilipoanza, na ndivyo maandiko yanavyosema kwamba kama Kristo baada ya kusulubiwa asingefufuka, imani yetu ingekuwa bure. Ile Wakorinto wa kwanza ile sura 15 kuanzia mstari wa 12 mpaka pale wa 19. Kwa hiyo kwa Wakristo msalaba ni kitu ambacho wanakiheshimu sana, na kwa maneno mengine kwamba ndio alama inayotambulisha kwamba eneo hili au mahali hapa panahusiana na imani ya Kikristo. Huo ndio msalaba. Lakini upande wa pili unakuta kwamba unaweza ukawa na jirani yako ambaye sio Mkristo akawa pengine Muislamu, ukaona kuna matukio yanatokea katika jamii ambayo pengine yule aliyemwamini Yesu ambaye ni Mkristo labda ametwaliwa, kwa maana amefariki, wanapokwenda kumuhifadhi katika makao yake ya milele, yale malalo ya milele, kwa maana makaburini, kwenye jeneza lake kunawekwa msalaba. Sasa kama yupo jirani yake huyu ambaye sio Mkristo na hususan Muislamu, hata kama ni ndugu huenda wa damu kabisa, utakuta yeye ametangulia makaburini. Ukimuuliza kwa nini, anasema kwa sababu mimi sikutakiwa niwe nyuma ya jeneza, kwa sababu jeneza ilikuwa na msalaba, kwa sababu kwake msalaba anahesabu kama ni laana. Kwa hiyo Yesu alituwekea msingi wa imani yetu kwa kifo cha msalabani, ambapo alipokufa na kufufuka alionyesha ushindi. Hii ni kabla ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ulipokuja baadaye, na wenyewe ulikuja na kuja kuleta maelekezo yake, na ulikuja kuleta kwa lengo ambalo tunataka tukalisome hapa, kwamba kama Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea kwa njia ya msalaba, Uislamu ulikuja kufanya nini? Hapa ninaomba nisome Qur'ani. Nasoma Qur'ani katika sura ile, sura ya 61. Nasoma Qur'ani sura ya 61 aya ya 9. Aya hiyo inasema, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu wa dini ya haki ili ipate kuzishinda dini zote, japokuwa washirikina watachukia. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani, hapa nina hii tarjama Dar es Salaam, inasema kumbe Uislamu umekuja kushindana, na lengo la kushindana ni ili iweze kuzishinda dini zote. Kumbuka Uislamu umeanza mwaka wa 610 baada ya Kristo. Yaani hapo manake Ukristo ukiwa na karibu karne 7 ndipo Uislamu umeanza. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuzishinda dini zote. Hasa naposema dini zote, manake ni pamoja na dini ya Kikristo. Ingawa Ukristo ni imani, lakini wengi wanatambua hivyo kwamba ni dini. Okay, kwa hiyo Uislamu umekuja kuzishinda dini zote, manake ikiwemo na hii dini ya Kikristo ambayo alama yake ni msalaba. Swali tunalojiuliza, je, Uislamu ulipoanza mpaka utakapokuwa unakwisha, umeweza kufanya hilo? Kama umeweza kufanya, basi imani hiyo itakuwa iko sahihi sana. Lakini kama hauwezi kufanya, wewe rafiki yangu Muislamu, na ulikuwa unapuuza habari za msalaba, tafakari upya baada ya somo hili. Mwisho wa somo andika, niandikie hapo kwenye comment section hapo, ili nijue na wewe unasema nini kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo Qur'ani inasema Imekuja kushindana na kuzishinda dini zote. Sasa tukija tukisoma Qur'ani sura ile ya 6 na ile aya ya 156, unaona Qur'ani inaeleza kwamba kulikuwepo Wayahudi na Wakristo kabla ya Uislamu. Manake hii itakuwa inatuthibitishia kwamba kabla ya kuja Waislamu, kabla ya kuja dini ya Kiislamu, Wayahudi na Wakristo walishakuwepo katika imani yao. Inasema hivi: msije siku ya kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manaswara, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma. Kwamba Waislamu wasije wakasema kuna vitabu vilitangulia, sisi tulikuwa hatuna habari na yale waliokuwa wanayasoma. Sasa wanasema Mayahudi na Manaswara. Manaswara ndio Wakristo, na wamepewa sifa hii kwa mujibu wa Qurani sura 61 ya 14 kwa sababu kwamba wana sifa ya kunusuru imani ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Wakristo wakaitwa Manaswara, yani wenye kunusuru imani ya Mwenyezi Mungu. Yani wengine wanapoiharibu wao hawa Wakristo kazi yao ndio kunusuru imani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tayari tunaona hapo Qur'ani imesema Uislamu umekuja kushindana, kuzishinda dini zote, lakini tunaona pia kabla Uislamu kuja kulishakuwepo dini za Kiyahudi na za Kikristo. Sasa sitazitaja zingine kwa leo, nitastiki kwenye hizi mbili. Sasa hoja yetu kubwa leo ni msalaba. Kwanza watu wajue msalaba ni nini. Msalaba ni nini? Hapa nina kamusi hii hapa, kamusi ya Kiswahili sanifu. Ninakwenda kusoma ule ukurasa wa 429. Anasema hivi, msalaba ina maana mbili. Maana ya kwanza anasema alama inayowakilisha kusulubiwa kwa Bwana Yesu Kristo. Kumbe jambo hili ndivyo linavyofahamika, alama inayowakilisha kusulubiwa kwa Bwana Yesu Kristo. Mbili, ishara ya wokovu au msamaha wa dhambi kwa Wakristo. Ishara ya wokovu au msamaha wa dhambi kwa Wakristo. Haya tunayapata katika kamusi ya Kiswahili sanifu, Taasisi ya Uchunguzi wa Kiswahili. Hao wanatupa maana ya neno msalaba. Je, Yesu alipozaliwa na kuja duniani hapa, ni kweli alisulubiwa msalabani? Tunaanzia hapo. Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohana, ile sura ya 19. Ngoja tuangalie hapo Yohana sura ya 19, tutasoma ule mstari wa 16 mpaka 20. Biblia inasema hivi: basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asurubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgota. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Aya 25 inasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Tayari hapa panatuthibitishia kwamba Yesu alipokuja alisulubiwa kweli msalabani, na ushahidi wote huu unawekwa wazi kabla ya kuja kwa dini ya Uislamu. Na hata alipokuwa amefufuka ile siku ya tatu ambayo ni Jumapili, alipowatokea wanafunzi wake siku hiyo, kuna wengine hawakuwemo. Baadaye akaja akawatokea tena Jumapili inayofuata, kwa maana siku ya 8. Na siku hiyo ndio Tomaso alikuwemo. Yesu alimwambia nini? Tusome Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura ya 20, tuanzie ule mstari wa 26. Inasema hivi: basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwa ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Yesu alimuonyesha alama za makovu ya mikononi alipokuwa amepigiliwa misumari pale msalabani, lakini pia alimuonyesha alama ya ubavuni kwamba njoo ushike ubavuni mwangu, kwa sababu pale alichomwa mkuki.
Kwa hiyo Yesu mpaka anafufuka alikuwa na makovu, kwa sababu kumbuka, mpaka anapokuja kuwatokea hii siku ya 8 tangu kufufuka, yani zimepita siku 8 tu, kwa hiyo bado ana makovu yale ya kusurubiwa. Kwa hiyo hapa maandishi yanatuonyesha kabisa kwamba ni kweli tendo hilo lilifanyika. Na je, kwa tendo hilo la kufanyika mpaka Yesu kusurubiwa msalabani, kilikuwa ni kitu gani? Kilikuwa ni kitu gani kwa mujibu wa jinsi mpango wa Mungu alivyokuwa ameupanga? Katika Matendo ya Mitume sura 20 ule mstari wa 28, Biblia inasema hivi: jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sasa Mungu amelinunua kanisa kwa damu yake. Ni kwa namna gani? Wapi ambapo damu ilitoka? Ni msalabani. Na tendo lile lilikuwa la nini? La kulinunua kanisa. Kwa hiyo kanisa halijaanzishwa na mtu. Kanisa limenunuliwa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo kanisa ni mtoto wa msalaba, limetokana na msalaba. Wengine wanasema sijui kanisa sijui kaanzisha Paulo, kanisa sijui kaanzisha nani. Hapana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28 kinasema Mungu amelinunua kanisa kwa njia ya damu ya Yesu. Wapi? Msalabani. Kwa hiyo kanisa limezaliwa kutoka msalabani. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Na ndio maana kuhusu hilo hilo kanisa unaona Yesu kuna ahadi nzito sana ambayo inaitoa kuhusu kanisa katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo ile sura ya 16, tukianzia ule mstari wa 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa kwa nini mpaka Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na wala milango ya kuzimu haitalishinda? Ni mwamba upi? Ni kuna maneno ambayo ukisoma mstari wa 16, Simoni Petro, kuna jambo analisema. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio mstari wa 17 Yesu anasema kile kitendo cha kusema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliyeko mbinguni. Na ndio pale sasa tumeenda mstari wa 19, anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na lolote ambalo kanisa litakuwa limefungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa, na lolote ambalo kanisa litafunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Je, ni kitu gani ambacho kanisa ilifungua duniani manake na mbinguni kimefunguliwa? Huu tuko mwaka 2024 baada ya Kristo. Kwa hiyo watu wote wanajua, wawe wanampenda Mungu hawampendi, wanampenda Yesu hawampendi, wanapenda dini ya Kikristo hawaipendi, lakini watakapotaka kuisema historia ya dunia wataigawa sehemu mbili, kwamba baada ya Kristo na kabla ya Kristo, ambapo sasa kwa sisi waamini wa Biblia hizo baada ya Kristo na kabla ya Kristo sisi tunazisema kwamba kabla ya Kristo linaitwa Agano la Kale, baada ya Kristo linaitwa Agano Jipya. Kwa hiyo kanisa limefungua na hakuna wa kupinga juu ya swala hilo. Somo la leo tunaangalia nguvu ya msalaba isiyoweza kutikiswa na Uislamu. Tuangalie sehemu nyingine. Baada ya kuona kwamba tayari Yesu ameanzisha kanisa na hilo kanisa limetoka msalabani, maandiko yanazidi kutuambia nini kuhusu msalaba? Sasa tuangalie Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 17 mpaka wa 18. Panasema hivi: maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Pigia mstari maneno haya. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Pigia mstari maneno haya.
Alafu anamaanisha anasema, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Tunaokolewa kwa njia gani? Kutoka kwenye nini? Tunaokolewa kwanza kutoka kwenye dhambi, kwa sababu dhambi inadai kifo, Warumi 6:23. Yesu alikufa mahali petu. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, maonevu na manyanyaso. Msalaba unaondoa. Tutathibitisha huko mbele. Kwa mpaka hapa tayari tunaona kabisa kwamba neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Tuangalie, je, huo msalaba ulitutendea nini? Kitu ambacho huenda hata rafiki zetu Waislamu wanaohoji juu ya mambo haya au wanaohoji na kupunguza hadhi yake msalaba hawajui. Katika kitabu cha Waefeso ndani ya Agano Jipya, sasa ndani ya Biblia kwenye Agano Jipya, kitabu cha Waefeso ile sura ya 2, tukianzia kusoma ule mstari wa 11, unasema hivi: kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Ndani ya nafsi yake akafanya amani. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwa wale waliokuwa karibu. Wanadamu kwa sababu ya dhambi walikorofishana na Mungu, kukawa na uadui. Kwa hiyo ni msalaba peke yake ulioweza kusababisha Yesu aliposulubiwa pale akaturudishia amani, akatupatanisha tena na Mungu tulipokuwa tumekorofishana naye. Ndio maana nikakwambia pigia mstari neno la kwamba neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Kuna wengine kazi yao kukataa tu kwamba msalaba hapana, sijui ni laana, lakini hawajui wanapata hasara gani. Swali, kama utakataa habari ya msalaba, nikuulize, wewe umepatana na Mungu? Mungu ni baba yako? Unahesabika katika familia ya Mungu? Kama unaukataa msalaba, hayo mambo huna kabisa. Maana anasema yeye akafanya amani. Je, una amani na Mungu? Hivi ndivyo Biblia inavyofundisha. Haya yalikuwepo hata kabla ya Uislamu. Uislamu ulipokuja wakatuambia kwamba kuna mtu anaitwa Isa, ambao wao wanaposema Isa ndio wanamkusudia Yesu. Je, Isa ndani ya Qur'ani kuhusiana na msalaba, yani kuhusiana na kusulubiwa msalabani, yeye alisema nini? Alifanya mambo mawili. La kwanza, alijitolea unabii kwamba atazaliwa, atakufa na atafufuka. Na ule kufa sio kwamba watu tu watamuua, hapana. Allah ndio atakayehusika kumuua, sio watu. Tumsome Isa anasema nini. Hapa na Qur'ani hii hapa chapa ya 8. Katika Qur'ani ile sura ya 19. Qur'ani sura ya 19, tumsikilize Isa anasema nini, alijitabiria nini na nini kilichotokea. Qur'ani sura ya 19, tusome ile aya ya 33. Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Isa ndani ya Qur'ani anasema kutatokea amani siku aliyozaliwa na siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa. Ukirudi ndani ya Biblia, kama Waislamu wanaamini kwamba Isa ndo Yesu, ndani ya Biblia siku Yesu anazaliwa, katika ile Luka sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 14, malaika walishangilia, na katika kushangilia walitangaza amani.
Walitangaza amani katika ile Luka sura ya pili. Hebu tuiangalie hapo mara moja. Luka ile sura ya pili mstari wa 13 na 14. Inasema hivi: mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Haya ni maneno yaliyotamkwa na malaika na wachungaji siku Yesu amezaliwa. Isa ndani ya Qur'ani anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa. Kumbe Isa anajua akizaliwa kuna amani, na Yesu alipozaliwa kuna amani, kwa sababu Waislamu wanaamini Isa ndio Yesu. Lakini Isa pia anaendelea anasema amani hiyo itaendelea na siku atakayokuwa amekufa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani kifo cha Isa kitasababisha amani. Ni amani ya nini? Amani baina ya Mungu na wanadamu. Tumesoma hapa kwenye kitabu cha Efeso, labda nirudie tena ili sasa uweze kupata maana. Ile Efeso sura ya pili kuanzia ule mstari wa 15, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa hiyo Isa anaposema amani iko siku aliyozaliwa na siku atakayokufa. Wakati wa sasa hapa anajitabiria kabla hajakufa, atakapokufa kutakuwa na amani. Kumbe tayari Biblia ilishasema amani yake ni ya kuwapatanisha wanadamu wenye dhambi na Mungu aliye mtakatifu. Sasa angalia, atayafanya haya kwa njia ya msalaba. Atayafanya hayo kwa njia ya msalaba. Sasa rudi kule kulikosema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Kwa maneno haya, maana yake bado watu wa namna hiyo wanabaki kuwa adui wa Mungu, wasiojua mpango wa Mungu, na kwa sababu wanaona swala la msalaba ni upuuzi. Na Isa anamalizia anasema, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai nayo itakuwa amani. Tutaenda kuangalia, je, Yesu alipofufuka hakukuwa na furaha? Kulikuwa na furaha, kwa sababu watu walifurahi. Kwa hiyo ndani ya mioyo yao kulikuwa na amani. Sasa kwa nini mpaka tunayasema haya? Hapa Isa anajitabiria haya kwamba amani siku aliyozaliwa, siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa. Je, baada ya kwamba amefufuka, aliongea nini na Allah ndani ya Qur'ani? Ninasoma ile sura ya 5, inaitwa Suratul Al-Maida. Al-Maida yani sura ya meza iliyoandaliwa chakula. Nitasoma ile sura ya 5 aya ya 117. Hapa ni baada ya Isa kufufuka. Haya ninayowafundisha na kuyasema hapa, baadhi ya Waislamu hata hawaelewi kwa namna hii ninayosema, kwa sababu wao wamefundishwa kivingine, lakini ni kazi yetu kuwasaidia ili waanze kuiona nguvu ya msalaba kwamba ikoje. Katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 117, na kama Muislamu unanifuatilia, hii ni aya ambayo Isa alikuwa anaongea na Allah baada ya kufufuka. Inasema hivi: sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu. Na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponikamilishia muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao. Uliponikamilishia muda wangu. Huu ni muda gani? Ni muda gani huu ambao Isa anausema ndani ya Qur'ani? Ni muda gani huu aliokamilishiwa? Kwa sababu tuna Qur'ani za aina mbalimbali hapa, tunakwenda kusoma ili zenyewe ndio zitupe maana. Inasema hivi kwenye tarjama sasa ya Dar es Salaam. Inasema, sikuambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu. Na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa wewe ndiye mtangulizi juu yao, na wewe ni shahidi juu ya kila kitu.
Kumbe ile kunitimizia muda wangu ni kwamba ni kumfisha. Kwa hiyo Isa baada ya kufufuka anamwambia Allah, pale uliponifisha wewe ndio ukawa mchungaji wa watu. Kwa hiyo maana yake baada ya kufufuka amerudia tena kuendelea kuchunga. Na ndio maana hata sisi leo tunasema Yesu ni mchungaji mwema. Kwa hiyo hapa tumethibitisha kwa mujibu wa Qur'ani, Isa alijitabiria kwamba amani iko juu yake atakapozaliwa, atakapokufa na atakapofufuka. Na Biblia imesema hivyo hivyo. Na alipofufuka, Qur'ani 5:117, Isa anaongea na Allah akimwambia, zile siku nilizokuwa nimekufa wewe ndio ulikuwa mchungaji wa hawa watu. Kwa hiyo kumbe hapa Isa kwa mujibu wa Qur'ani amethibitisha kufa na kufufuka. Sasa ni wapi ambapo Isa alikufa na kufufuka? Ni kwenye msalaba. Je, aya tulizosoma zinahusiana na msalaba? Pale aya tulizosoma hazijataja msalaba, lakini kuna aya ambazo tutasoma zitakazoongelea hicho kinachoitwa msalaba. Lakini pengine kabla sijatoka hapa, wakati Isa anajitabiria kwamba amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Baadhi ya Waislamu wanajenga hoja, wanasema mbona maneno kama hayo hayo yamesemwa na Yahaya, kwa maana ya Yohana aliyekuwa mtangulizi wa Yesu, kwenye ile aya ya 15. Kwa nini mumpe hadhi zaidi Isa kuliko Yahaya, kwa maana ya Yohana? Ni hivi, tunampa zaidi Yesu kwa sababu hata Yohana alisema yeye hana budi kuzidi, mimi kupungua. Tena Yohana alisema mimi sistahili hata kulegeza gidamu ya kiatu chake. Lakini juu ya hayo, Yohana alikufa, alikatwa kichwa. Yesu alikufa. Je, Yohana amefufuka? Jibu ni kwamba hapana. Aliyefufuka ni Yesu peke yake. Kwa hiyo hata kama Yohana naye alisema hivyo, kwa maana Yahaya alisema hivyo, lakini hajafufuka. Kwa mpaka leo naye Yohana anasubiri kuja kufufuliwa na Yesu Kristo. Hicho ndicho ambacho napenda ujue tofauti baina ya Yohana kwa maana ya Yahaya kama wanavyomuita Waislamu na Yesu Kristo. Sasa nilikueleza habari za msalaba kwamba je, katika haya yote tuliyokuwa tunasoma tutapata ushahidi ndani ya Qur'ani kwamba ni kweli hayo mateso ya Isa ndani ya Qur'ani yalihusiana na msalaba. Sasa kumekuwa na ubishi, wanabishana Waislamu wenyewe mpaka leo. Kuna wengine wameanza kuelewa na wengine bado. Na somo hili nimewalenga zaidi kuwasaidia kuwafunua ufahamu wao wale Waislamu ambao ni wanaobisha. Wengine wanabisha kweli hawajui na ni kazi yetu kuwafundisha, lakini wengine wanabisha tu kwamba kwa sababu ya kubisha. Ndio wale ambao wamesema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, kwa sababu unabisha kama unabisha tu hivi hivi na huna hoja, ujue wewe unapotea. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa je, kuna aya yoyote ndani ya Qur'ani inayosababisha ubishi? Jibu ni kwamba ndio. Ni sura ya 4 aya ya 157. Inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsurubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitirafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua. Aya hii lazima tuifanyie operation. Wa kaulihim inna katarna Masihi Isa ibn Maryam Rasulullah wa ma kataruhu wa ma swarabuhu walakini shubiha lahum. Aya inaanza inasema, na kwa kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam. Maneno haya ndani ya Qur'ani Allah Mungu wa Waislamu ndio anayasema. Anawasema kuna baadhi ya watu waliosema kwamba sisi tumemuua Masihi. Alafu anamalizia anasema hawakumuua wala hawakumsurubu. Yaani manake hao watu sio waliomuua wala sio waliomsurubu. Allah anakataa. Sasa aliyemuua ni nani? Tumesoma hapa Qur'ani sura ya 5 aya ya 117. Isa anasema na uliponifisha wewe ukawa mchungaji juu yao, wewe ukawa mwangalizi juu yao. Kumbe aliyemfisha Isa Ilikuwa ni Allah, sio hawa wanaosemwa kwenye Qur'ani sura ya 4 aya 157. Sio hao, sio hao. Hapa tunakutana na neno hawakumsurubu. Sikiliza, tunachokisema kinaitwa msalaba. Sasa neno msalaba ni la asili ya Kiarabu, limetokana na kitendo kinachoitwa kusurubu. Kwa hiyo kifaa cha kumsurubia mtu ndio kinaitwa msalaba, lakini tendo la kufanyia yule mtu kwenye msalaba linaitwa kumsulubu. Sasa kwa Muislamu yeyote anayejua Kiarabu alitakiwa yeye ndio ashabikie kifo cha Yesu kuliko mtu mwingine asiyejua lugha ya Kiarabu. Angalia baadhi ya mabishano hata wao walionayo kuhusiana na neno msalaba. Inasema hivi, hapa naenda kusoma ufafanuzi wa aya ya 157 katika hii tarjama ya Abdallah Saleh Farisi. Inasema hivi, wametia ukafiri wao hapa katika hii aya walioifanya kuwa ya 158, wakalifasiri uongo tamko la wamasalabuhu, yani hawakumsurubu. Ameanza Farisi hapa, anasema hawa anaowasema hapa ni wadhehebu la Ahmadia. Anasema wameanza kulitamka tamko la uongo hili la wamasalabuhu. Anasema tafsiri yake kama ilivyo katika vitabu vya tafsiri vyote na ilivyo katika vitabu vya kufasiri maneno magumu ya Qur'ani kama hiyo Al-Mufradat, na ilivyokuwa katika makamusi ya lugha ya Kiarabu yaliyotungwa na Waislamu kama Al-Kamus na yaliyotungwa na wasiokuwa Waislamu kama Al-Mujid. Vitabu vyote hivyo vinafasiri salaba maana yake kumtundika au kumgongomelea katika msalaba, akifa humo au kawahi kuteremshwa kabla ya kufa. Kumbe neno salaba ni kumgongomelea mtu katika msalaba, iwe amekufa au hajafa. Ndio maana ya neno salaba, na sisi tunasema msalaba. Ndio maana nimekuambia neno msalaba linatoka katika asili ya lugha ya Kiarabu. Sasa wale waliposema wamakataruhu wamaswarabuhu, yani hawakumuua wala hawakumsurubisha. Nani? Mbona Allah anasema tulimfisha? Na kumbe wafasiri wazuri wa Qur'ani wanasema neno salaba manake ni kumtundika juu ya msalaba na kumtesa hapo. Sasa kama ni kumtundika na ndio maana yake hivyo, je, ndani ya Biblia hakuna hizo aya zinazoongelea habari za Yesu kutundikwa? Kwa sababu Biblia inasema walimtundika juu ya mti. Sasa walipomtundika juu ya mti, huo mti unaosemwa ni nini? Kwa hiyo maandiko ndani ya Biblia yanaonesha kabisa kwamba kile ambacho hata wafasiri wa Kiislamu wa lugha ya Kiarabu wanaojua kwamba ni kumtundika mtu katika huo msalaba kwa lengo aidha la kumuulia hapo afie hapo, au hata kama watamtoa tena. Lakini kwa Yesu yeye alifia hapo kwenye huo msalaba. Kwa hiyo wanatuthibitishia kwamba ni kweli katika haya yote ambayo yanasemwa hawa wasomi wa Kiislamu, ni kweli Yesu alisulubiwa msalabani. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na ule mstari wa 39. Panasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Walimuua wakamtundika mtini. Kumbe kule wamesema salaba maana yake kumgongomelea mtu kwa kumtungika, aidha afie hapo au asifie hapo. Lakini kwa mujibu wa maandiko panasema huyu Yesu huyu walimuua kwa kumtundika mtini, mtini kwenye ndoo huo msalaba. Kumbe Yesu amekidhi vigezo vya kufa msalabani kwa sababu ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Ndivyo maandiko hapa yanavyosema kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu. Mstari wa 40, Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu akamjalia kudhihirika. Kwa hiyo tumethibitisha kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu neno la salaba ambalo ndio limezaa neno msalaba. Kwa hiyo kwa Yesu alitundikwa na alifia pale msalabani, ambapo ndio na maandiko yanasema hivyo. Sasa hawa ambao wanasema Qur'ani sura ya 4 aya 157 kwamba na kwa kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Hawa wanaosemwa ni akina nani? Kama Mungu angekuwa hataki kwamba Yesu asulubiwe msalabani na kumwepusha kabisa na hicho kifo cha msalaba, kwa nini huyo Mungu tena alete mtu mwingine afe kwenye hicho kifo cha msalaba? Kwa nini? Ndio maana aya ikasema hawana yakini nayo wala hawajui. Wao sio waliomuua wala sio waliomsulubisha. Aliyemuua na kusababisha kwamba asulubishwe ni Mungu, na kulikuwa na kusudi lake kama tulivyosoma kwenye maandiko, kuondoa uadui na kuleta amani. Uadui dhidi ya nani? Uadui dhidi ya binadamu na Mungu, na kuleta amani dhidi ya binadamu na Mungu, kwa sababu mwanadamu alikosana na Mungu kwa sababu ya dhambi. Yesu aliyafanya hayo kupitia msalaba. Kwa hiyo kama watu wanasema Mwenyezi Mungu alimwepusha na kifo cha msalaba, sasa kwa nini amlete mtu mwingine? Alafu na huyu aliyeletwa kama sio Isa, wakati anasulubiwa msalabani hakupiga hata kelele kwamba jamani, mimi sio Isa, labda mimi ni Simoni Mkirene kama wengine wanavyosema, au mimi ni Yuda Iskarioti kama wengine wanavyosema. Haingii akilini. Ni kweli hawana yakini juu ya jambo hilo, wanabisha tu. Na ndio kule kwenye Biblia panasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Unaposema hakusulubiwa, yani unamaanisha msalaba haukuhusika kwenye kifo cha Yesu. Maandiko yanasema wewe unapotea, tena unaona msalaba ni upuuzi. Lakini kwenye msalaba wake Yesu tulisoma pale kwenye Yohana sura ya 19 mstari wa 25 kwamba na kwenye msalaba wake Yesu alikuwepo mama yake na Maria wa Kleopa. Na pale kwenye msalaba Yesu akawa anamwambia Yohana, tazama mama yako. Alafu anamwambia mama, tazama mwanao. Kama kweli pale asingekuwa yule Yesu amebadilishwa mtu mwingine, yani hata wale wote waliokuwepo pale wasimjue kwamba yule ni Yesu. Hapa ndio maana Qur'ani inasema hawana yakini juu ya jambo hilo, na kwa sababu hiyo wamepotea. Naomba nikwambie, kama wewe ni rafiki yangu Muislamu unataka kubisha habari za msalaba, jipange. Msalaba ni nguvu ya Mungu isiyoweza kutikiswa na Uislamu. Mnaona hata aya za Qur'ani ninazosoma zinakukatalieni kwamba hamna yakini. Nyinyi sio mliomsulubisha wala nyinyi sio mliomuua. Kwa hiyo hiyo inasema na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kumbe sio nyinyi, lakini aliyefanya kazi hiyo ni nani? Allah. Tumethibitisha Qur'ani sura ya 5 ya 117 ambapo Isa anasema uliponifisha wewe Allah, uliponifisha kwa sulubu, yani kwa msalaba, wewe ukawa mchungaji juu ya watu. Kwa hiyo nimelisema hili ili muweze kujua kabisa kwamba unapokataa kifo cha Yesu msalabani unapata hasara kubwa sana. Utabaki na uadui dhidi yako na Mwenyezi Mungu, lakini pia amani ya Mungu utaikosa. Kwa sababu huyu ambaye ni amani ya Mungu na aliifanya kupitia kifo cha msalaba, wewe msalaba huutaki, ila Yesu namtaka. Wakati Isa, wewe kama Muislamu nasema tunawaamini mitume kwamba Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, amekuambia kwenye Surat Maryam aya ya 19, amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Na ndio haya tunathibitisha hapa. Baada ya kufufuka alienda wapi? Amepaa, yuko mbinguni. Amenyakuliwa, amepaa, yuko mbinguni. Tusome hapa kwenye Qur'ani. Qur'ani sura ya 3 ile aya ya 55 inasema hivi. Wapendwa, nasoma aya zote hizi kumuhusu Isa kwa sababu ndivyo Waislamu wanavyoamini. Kwa hiyo mimi napita kwenye vitabu vyao ili Muislamu ajue kila anachoamini. Je, haya anayosomewa sasa anapaswa aendelee kukataa kifo cha Yesu msalabani au abadili mtazamo na msimamo ili awe na amani na Mwenyezi Mungu na aondoe uadui baina yake na Mwenyezi Mungu? Tunasoma sasa kuhusu Isa. Sura ya 3:55.
Pindi Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana. Aya hii Allah anasema, wewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Yaani ndio ile kwamba nitakufisha. Ya Isa, ini mutawafika, mimi nitakufisha. Warafiuka ilaihi, na nitakupaisha kukuleta kwangu. Anasema na nitakutakasa na wale waliokufuru. Kukufuru ni kupinga kile ambacho Mungu amesema. Ndio wale wanaosema Yesu hakusulubiwa msalabani, ndio wanaangukia kundi hili. Huenda ni wewe mmoja unayenisikiliza sasa, usiangukie kwenye kundi hili, ujue unafanya kufuru. Kama Isa amethibitisha mwenyewe, anaongea na Allah kwamba uliponifisha wewe ukawa mchungaji juu yao, alafu wewe unakuja unasema Isa hakufa. Je, unafikiri unatenda haki? Sasa aya inaendelea inasema, na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Pigia haya maneno, nitawapigia mstari haya maneno, nitawaweka wale waliokufuata kuwa juu dhidi ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Haya maneno mpaka siku ya Kiyama yapigie mstari. Narudia, yapigie tena mstari haya maneno mpaka siku ya Kiyama. Utanielewa huko mbele ninamaanisha nini na nitakukumbusha. Kwa hiyo baada ya Yesu alipopaa mbinguni, kile kifo chake msalabani, alifanya amani. Sisi tuliokuwa wenye dhambi tulipotambua hilo, tukamwamini Yesu, tukapata vitu viwili. Cha kwanza, tukaondolewa uadui baina yetu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunamuita leo Mungu ni Baba. Cha pili, tumefanyiwa amani. Kwa nini? Kwa sababu tulitakiwa tufe sisi kwa sababu ya dhambi. Warumi sura ya 6 mstari wa 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa sisi ni wenye dhambi, tulitakiwa tufe. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye neema, alifanya amani baina yetu sisi na yeye ili tusiuawe tena kwa ajili ya dhambi. Amani hiyo aliifanyaje? Aliifanya kwa kumtoa Yesu kufa badala yetu. Kwa hiyo leo tuna amani na Mungu kwa sababu kuna Yesu aliyekufa msalabani. Ndio maana nasema msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Yaani pale tulipotakiwa tufe kwa sababu ni wenye dhambi, hatukufa, badala yake Yesu alikufa kwa ajili yetu. Ndio maana sasa baada ya Yesu kupaa mbinguni, kwa sisi tulipomwamini, na Qur'ani inasema wafuasi wa Isa watakuwa juu mpaka siku ya Kiyama. Na hicho ndicho tunachoenda nacho mpaka sasa. Kwa mpaka hapa, yani kile ambacho Biblia imekisema, Qur'ani ilikuja kuthibitisha juu ya kifo cha Yesu. Baadaye Muhammad akiwa yuko hapa duniani, kuna kitu aliwahi kukisema. Akamuona mtu amevaa msalaba. Alipomuona mtu amevaa msalaba, yeye hakupenda juu ya jambo hilo, yani kasahau. Lakini huku Muhammad anasema Isa ndo kamtabiri Muhammad. Sasa kama Isa amemtabiri Muhammad, mbona kwenye hili wewe Muhammad unamkatalia Isa juu ya kifo na kufufuka kwake na kusulubiwa msalabani? Hebu tusome hapa ukurasa ule wa 255. Hapa na kitabu hiki hapa, Qur'ani tarjama ya Dar es Salaam. Inasema hivi. Hii ni hadithi inayopatikana katika Jamiati Tirmidhi, ni namba 3095. Inasema hivi, kutoka kwa Adi bin Hatim amesema, nilimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenye shingo yangu kuna msalaba wa dhahabu. Akasema, ewe Adi, tupa hilo sanamu. Na nilimsikia akisoma Surat Bara, yani Atawaba. Wamewafanya watawa wao na wanazuoni wao ni mitume, ni miungu kinyume na Mwenyezi Mungu. Akasema hakika wao walikuwa hawa waabudu, lakini walikuwa wakiwahalalishia kitu chochote nao hukihalalisha, nao wakiharamishia kitu chochote nao hukihalalisha. Angalia, ninajua unampenda mtume wako, lakini kwenye hapa ameanza kukosea. Watawa wanaosema hapa ndio wale viongozi wa imani ya Kikristo, ambao katika imani ya Kikristo ndio au hawa wanaitwa kanisa. Kule tumesoma kwenye Mathayo 16:19, Yesu anasema, nami nakuambiwa wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu, Na hilo kanisa likijengwa, nami nitakupa funguo. Lolote mtakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa, na lolote mtakalofunga duniani litakuwa limefungwa. Sasa hapa anasema chochote wanachosema hawa watawa, hawa Wakristo wanawakubalia. Sasa nimeuliza, huu ni mwaka 2024. Kuna mtu yeyote hata Muhammad atabisha kwamba huu ni mwaka 2024? Waislamu wana kalenda yao, ndio kwanza leo ni mwaka 1446. Wakati kwa kalenda hii ambayo ilitamkwa na kanisa ni mwaka 2024. Sasa watawa wamekosea nini? Alafu Muhammad akauita msalaba sanamu. Muislamu angalia sana hii. Muhammad anauita msalaba sanamu. Sawa, ni sanamu kwa namna gani? Si ni mti, lakini ni mti ambao Yesu ndio alisulubiwa hapo. Sasa huyu alikuwa amevaa tena ya dhahabu, yani aliiboresha akavaa ya dhahabu. Maana yake Wakristo walikwisha kuwepo na walikuwa wanavaa misalaba kama alama. Tumeona Wakatoliki wanavaa hiyo misalaba. Kwa hiyo usije ukafikiri ni huku tu, mpaka Maka alikokuwa anaishi mtume wenu watu wanavaa msalaba. Mmoja wapo ndio huyo aliyekwenda kwa Muhammad. Lakini Muhammad anasema tupa hilo sanamu. Lakini hadithi haituambii kama huyu alitupa, maana yake alibaki nao. Maana kama angetupa hapa ingeonesha ametupa. Lakini inaonekana alibaki nao, hakutupa. Maana anaelewa maana yake nini. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo mtume wenu alilifanya kuhusu msalaba. Mpaka amekufa. Alikufa tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 632. Amekufa. Lakini amewaacha watu wanaendelea kuvaa msalaba. Baadaye ukaja utawala wa Kiislamu, wakawekewa Wakristo masharti. Masharti hayo wakawasainisha mkataba. Wakaisainisha mkataba, na kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha Omari bin Khattab aliyekuwa mtawala wa pili, halifa wa pili wa Kiislamu. Yaani baada ya Muhammad kufa, yule aliyekuwa kiongozi mkubwa wa Kiislamu alianza kwanza Abubakar, alafu baadaye akaja Omar bin Khattab. Sasa huyu Omar bin Khattab mwaka wa 635 baada ya Kristo, yani miaka mitatu tu baada ya Muhammad kufa, aliwasainisha Wakristo wa kanisa la Syria masharti, aliwapa masharti. Na miongoni mwa masharti hayo ndio tunataka tuyasome kuhusiana na msalaba. Hapa na kitabu hiki hapa, tafsiri ya Ibn Kathiri, na hii ni juzuu ya 4. Ninakwenda kusoma ukurasa wa 172. Inasema hivi: msianze kwa salamu Mayahudi na Manaswara, na mkikutana na mmoja wao njiani, basi mbaneni ili apite katika njia nyembamba zaidi. Yaani eti Muislamu akikutana na Myahudi na Mnaswara, yani Mkristo, wambane, akikutana nao njiani wambane apite njia nyembamba. Wamekukosea nini Wayahudi na Wakristo wakati nafasi yao kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa? Huu ni unyanyasaji, na ndicho wanachofanya baadhi ya Waislamu hata leo kwenye baadhi ya nchi za Kiislamu. Kitabu kinaendelea. Kwa sababu hii, amiri wa waumini Omar bin Khattab aliweka masharti maarufu katika kuwafanya dhalili, wanyonge na kuwanyanyasa. Oh, kumbe ulipokuja utawala wa Kiislamu wa Omar bin Khattab uliweka masharti ya kuwanyanyasa Wayahudi na Wakristo. Kuhusiana na swala la msalaba wanasema nini? Inasema hivi: hayo ni miongoni mwa yaliyohifadhiwa na hadithi na masimulizi yaliyotolewa na Abdurrahman bin Ghani al-Ashari kuwa alisema, nilimwandikia Omar masharti ya mkataba wa amani aliyowekeana na manaswara wa Asham. Kumbe kulikuwa na mkataba ambao wanasema wa amani, wakati wa Kristo wameshapata amani aliyoleta Yesu Kristo kupitia msalaba. Sasa wao kwenye swala la msalaba hapa katika hayo masharti wanasema hivi: tutaacha kusimika misalaba juu ya makanisa yetu. Kwa hiyo Wakristo hawakutakiwa wasimike misalaba juu ya makanisa yao. Na kweli ukifuatilia historia utaona yale maeneo ya kule Syria huko na nchi zingine zile zenye Uislamu wa nguvu, makanisa hayakuwepo. Lakini hayakuwepo kwa maana kama majengo, ila watu waliokuwa wanaendelea kumwamini Yesu walikuwepo na makanisa yameendelea kujengwa. Kwa hiyo hata kama waliweka haya masharti ya kwamba hautaweka alama ya msalaba juu ya makanisa. Je, walifanikiwa kuiondoa pamoja na masharti haya? Tumeona mtume wao kauita msalaba sanamu, amekufa. Amekuja Omar bin Khattab kaweka masharti na mkataba na Wakristo. Moja ya sharti, msiweke msalaba kwenye kanisa, naye amekufa. Je, hakuna makanisa yenye msalaba huko kwao? Tutaenda kuangalia. Ndio maana anapokuambia msalaba ni nguvu ya Mungu isiyoweza kutikiswa na Uislamu. Sasa katika hayo masharti ambayo Waislamu waliwawekea manaswara, yani Wakristo, mojawapo ni kulipa kodi inayoitwa jizya. Ninasoma Qur'ani sura ya 9 ile aya ya 29 inasema hivi: piganeni na wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaharamishi aliyoharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa waliopewa kitabu, mpaka watoe kodi kwa hiari yao hali wametii. Hii kodi ndio inayoitwa jizya. Kodi hiyo inaitwa jizya. Jizya ni kodi ya namna gani? Tuangalie hapa kwenye kitabu kinaitwa Al-Lulu wal Marjan. Al-Lulu wal Marjan. Katika ule ukurasa wa 1152 panasema jizya ni kwa ajili ya watu gani? Hii hapa anasema jizya ni kodi ambayo hutolewa na wananchi wasiokuwa Waislamu katika dola ya Kiislamu kwa serikali kwa ajili ya ulinzi wao. Jizya ni kodi ambayo hutolewa na wananchi wasiokuwa Waislamu katika dola ya Kiislamu kwa serikali kwa ajili ya ulinzi wao. Kumbe katika masharti ya unyanyasaji ambayo Omar bin Khattab aliyaweka kwa Wakristo ni kwamba Wakristo walipe kodi inayoitwa jizya ya manyanyaso, na huku akiwa wamewekea kwamba kwenye makanisa yao wakijenga makanisa wasiweke msalaba. Niende kumalizia hivi. Je, Uislamu umeweza kushinda msalaba? Qur'ani 61:9 imesema Muhammad amekuja kushindana mpaka amekufa. Je, msalaba haupo? Tuangalie katika kitabu cha Biblia, tunajua kabisa kwamba Yesu atarudi, na atakaporudi maandiko yanasema nini? Yohana ile sura ya 19, Yohana sura ya 19 tutasoma mstari wa 31 mpaka wa 37. Inasema hivi: basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua kwamba anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine litimie, watamtazama yeye waliyemchoma. Kumbe Yesu atakaporudi, moja ya alama yake watamtazama yule waliyemchoma, kwamba litimie neno gani sasa? Kumbe katika unabii uliongea habari ya kutimia hilo neno. Kitabu cha Zakaria sura ya 12 ile mstari wa 10 inasema hivi: nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Watamtazama waliyemchoma. Kwa nini? Kwa sababu kitendo cha kuchomwa ilikuwa ni kwa sababu ya msalaba. Sasa wewe endelea kukataa msalaba, alafu uone kitakachotokea. Utamtazama, na atakapokuja angalia atakachokuja kufanya kuhusiana na hiyo msalaba. Leo tumekuambia msalaba ni chombo cha neema kukuokoa. Wewe unakataa na wengine wanapinga habari ya msalaba. Sasa Isa atakaporudi atafanya nini? Naomba nisome hapa kwenye kitabu hiki kinaitwa Al-Lulu wal Marjan. Ninasoma ukurasa wa 51 hadithi namba 95. Inasema hivi, hadithi Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariam, atahukumu kwa uadilifu, Atavunja msalaba, ataua nguruwe na ataondosha kodi jizya, na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayeipokea. Haya ni maneno ya Muhammad. Ameanza anasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, atashuka mwana wa Mariam. Yaani anaanza kupata hofu Muhammad. Amegundua, anasema atashuka mwana wa Mariam. Na atakaposhuka mwana wa Mariam atafanya mambo matatu kwa mujibu wa hadithi hii. Amesema la kwanza, atavunja msalaba. Kumbe msalaba utakuwepo mpaka siku ya kiyama. Manake atakaposhuka mwana wa Mariam ni mpaka siku ya kiyama ndipo atakapokuja kuvunja msalaba. Swali, kwa nini mwana wa Mariam, yani Yesu, avunje msalaba atakaporudi? Kwa sababu muda wa wokovu utakuwa umeshapita na kinachofuata ni hukumu. Kwa hiyo haitajika tena hitaji la msalaba kama vile ilivyo leo, kwamba leo upo msalaba. Biblia imesema kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo leo msalaba upo kwa sababu ni nguvu ya Mungu. Subiri aje Isa kama Waislamu mnavyoamini, alafu auvunje huo msalaba. Atakuwa anakuambia saa ya wokovu imeisha, kinachofuata ni hukumu. Ndio sababu atauvunja. Ya pili, amesema ataua nguruwe. Ni kweli. Kwa nini atawaua nguruwe? Sio eti kwa sababu ni nyama ambayo inachukiwa na Waislamu. Hapana. Kuna tukio la kiunabii liko pale kama Waislamu wanavyoamini. Ataua nguruwe kwa sababu alivyokuja mara ya kwanza duniani, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 28, Yesu alikutana na mtu aliyekuwa amepagawa na majini, Mgerasi. Alafu yale majini akasema, tunakuomba Yesu ukitutoa tukawaingie nguruwe. Sasa kwa sababu Yesu alikuja kuleta amani na kuondoa uadui, akawafukuza wale majini kutoka ndani ya yule mtu, wakaenda kuwaingia nguruwe. Nguruwe wakafa. Sasa atakapokuja tena, kwa nini atawaua nguruwe? Atawaua nguruwe ili majini wasipate pa kukimbilia, apate kuwaadhibu katika moto wa milele. Sasa Muislamu mwingine anashangilia tu kwamba Yesu ataua nguruwe. Hujui kwa nini atawaua nguruwe. Nakumbuka majini ni Waislamu. Kwa hiyo atakuwa anawaadhibu Waislamu wenzako. Huyo Isa akija. Kwa hiyo ataua nguruwe ili apate kuyaadhibu majini. Mathayo sura 25 mstari wa 41. Maandiko yanasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Huyu Ibilisi na malaika zake ndio hawa majini hawa. Sasa Yesu atakapokuja mara ya pili atawaua nguruwe ili wasianze tena kumwambia Yesu, tunaomba tena tukawaingie nguruwe kama ulivyofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo Yesu ataua nguruwe ili majini yabaki kuadhibiwa katika moto wa milele. Na ya tatu inasema ataondosha kodi. Tena imetajwa kabisa, ataondosha kodi ya jizya. Oh, ataondosha kodi ya jizya. Ndio ile tumesoma kwamba hii kodi ya jizya wanatozwa wasio Waislamu kulipa utawala dhalimu na wa manyanyaso wa Kiislamu. Atakayekuja kuwapa uhuru na kuondoa kwenye kifungo hicho ni Isa. Kwa hiyo maana yake Yesu atakapokuja, msalaba ataukuta na kodi ataondosha. Muislamu, naomba ujiulize vizuri, kama utawala wa Kiislamu leo wa Makhalifa unawatoza kodi ya manyanyaso kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Ibn Kathiri, unawatoza kodi ya manyanyaso inayoitwa jizya manaswara, yani Wakristo. Unaona Isa atakaporudi katika kazi tatu ambazo hata nyinyi Waislamu mmezijua, atavunja msalaba, ataua nguruwe na atakomesha kodi. Kumbe kile kitendo cha kukomesha kodi ni kutangaza kwamba udhalimu wa manyanyaso wa Kiislamu unaokataa msalaba, uliokataa kupokea wokovu, uliokataa kutangaza wokovu, unaoua kila anayemwamini Yesu na unaopuuza habari ya msalaba kama vile Muhammad alivyomwambia yule kwamba tupa hilo sanamu lako, atakuja kuuadhibu kwa sababu ni utawala wa kidhalimu. Ndio maana hata Muhammad anasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake atateremka Isa mwana wa Mariam kwa hukumu yenye uadilifu. Kwa nini Muhammad aseme ni yenye uadilifu? Ni yenye uadilifu kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa mpango wa Mungu. Hakuna kitu ambacho kimezuliwa na mtu hivi hivi. Kuja kwa Isa ni mpango wa Mungu, kusurubiwa ni mpango wa Mungu, na Yesu kupaa mbinguni ni mpango wa Mungu, na atakapokuja tena ni mpango wa Mungu. Muhammad ameanza kutetemeka. Wewe Muislamu leo unapoyaamini tena maneno hayo, wakati unajua Isa atarudi Na akirudi ataondosha kodi. Kwa hiyo leo katika nchi za Kiislamu mnafurahia hiyo jizya, lakini Isa atakapokuja ataivunjilia mbali, yani kuonyesha kwamba nyinyi mnaishi katika hali ya udhalimu, mnatawala za kinyanyasaji, na Yesu ndio atakayekuja kuhukumu. Biblia inathibitisha na Qur'ani imethibitisha. Jamani, kama mambo yako hivyo, tunamalizaje juu ya jambo hili? Je, Uislamu utakuwepo mpaka siku ya mwisho? Na kama utakuwepo mpaka siku ya mwisho, utakuwepo ni Uislamu wa namna gani? Hapa nina kitabu kinaitwa Masuala ya Dini, kimeandikwa na Sheikh Abdallah Saleh Farisi. Kitabu hiki hapa, Masuala ya Dini, kimeandikwa na Sheikh Abdallah Saleh Farisi aliyekuwa kadhi mkuu wa Zanzibar, kisha akawa kadhi mkuu wa Kenya, naye alishakufa. Anaulizwa na watu kuhusiana na Uislamu kufika siku ya mwisho. Anasema hivi, kuna mtu ameuliza swali, kweli Uislamu utakuja kuondoka duniani? Mbona Mwenyezi Mungu katuambia katika kitabu chake kitukufu Qurani kwamba atahifadhi Qurani isipotee na Qurani ndio msingi wa dini? Kuna mtu akauliza, anajibiwa sasa, hivyo unavyosema ndivyo na ndivyo wanavyosema wanavyuoni wote kwa hizo aya za Qurani na hadithi za Mtume kuwa dini ya Kiislamu itaendelea mpaka kumalizika ulimwengu. Lakini itakapofika hiyo saa hasa ya kumalizika ulimwengu, hapo itakuwa hapana Muislamu hata mmoja, kwani kila kiama itakapokuwa inakaribia na idadi ya Waislamu wazuri itakuwa inapunguka, kama inavyosema hadithi hii mashuhuri ya Mtume iliyopokelewa kwa njia zilizo sahihi kuwa ilianza hii dini ya Kiislamu ngeni, haina watu ila wachache kabisa, na itamalizika kama ilivyoanza mpaka pasibaki hata Muislamu mmoja. Akazidi kuyabainisha haya Mtume kwa hadithi yake sahihi iliyopokewa na Imamu Muslim na wengineo kwa kusema haitafika saa ya kiyama ila hapana Muislamu yeyote asemaye la ilaha illa Allahu tena ulimwenguni. Hii kusema la ilaha illa Allahu ndio kauli ambayo huwa Waislamu wanakiri, ndio shahada yao ya Uislamu. Kitabu kinasema yani kiama itakapokuwa inakaribia, Waislamu wazuri wote watakuwa hawapo. Waislamu gani wazuri? Waliotambua kwamba huyu anayekuja mhukumu ni Isa, na akija atakuja kuvunja msalaba, afadhali tuende kupatana naye Isa leo. Na ndio hawa, kila anayepatana naye anakuwa yuko juu, anaondoka kwenye kundi la waliokufuru, kama Qurani sura ya 3 aya 55 inavyosema. Kwa hiyo baadaye mpaka kiama itakapokuwa inafika, Uislamu wote utakuwa unaisha. Kwa sababu Waislamu wazuri, Waislamu wale wazuri, manake wanaoelewa aya za Qurani wote watakuwa sio Waislamu tena, bali wamemwamini Yesu. Kwa nini? Ndio maana hata kuwepo hata Muislamu anayesema la ilaha illa Allah tena ulimwenguni. Nini ninachotaka kumalizia? Wewe unayepuuza habari ya msalaba, huenda unapuuza kwa sababu huna elimu. Chukua haya ninayokuambia leo, yatakusaidia. Kwanza utapatana na Mungu, utakuwa na amani naye. Lakini pili, uadui utakuwa umeondoka. Ya tatu, utakuwa umepata msamaha wa dhambi. Kama vile kwenye kamusi walivyosema kwamba msalaba ni ishara ya msamaha wa dhambi kwa Wakristo. Acha kukufuru, unakufuru mambo sio ya jua. Kwa hiyo msalaba upo kabla ya dini ya Kiislamu na baada ya Yesu kusulubiwa msalabani. Ndio maana hakuna tena mtu mwingine aliyewahi tena kusulubiwa msalabani. Kwa nini? Yesu alisema imekwisha. Na Warumi 10:4 inasema Kristo ndio mwisho wa sheria. Ndio maana hakuna tena mtu mwingine aliyesulubiwa msalabani. Ila watu wanaendelea kutambua kwamba msalaba ni nguvu ya Mungu kwao wanaookolewa, ila kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Lakini tumeona jitihada za kuanzia mtume wa Waislamu mpaka Makhalifa wa Kiislamu kunyong'onyesha msalaba zimeshindikana, mpaka atakapokuja mwenyewe Yesu atavunja msalaba kuonyesha kwamba saa ya wokovu imeshaisha, sasa ni hukumu. Atawaua nguruwe ili aweze kuyaadhibu majini, kwa sababu mara ya kwanza majini yalimuomba yakawaingie nguruwe. Sasa hivi haitakuwepo kwa sababu ni hukumu. Lakini ya tatu atakuja kuzihukumu serikali dhalimu za Kiislamu zinazowatoza kodi za manyanyaso wa Kristo. Yesu atakuja kufanya hayo. Rafiki yangu Muislamu, badilisha mawazo uliyokuwa nayo kuhusu msalaba. Ni nguvu ya Mungu kwa wanaookolewa. Kama uko tayari, nipigie simu kwa namba utakazoziona hapo.
Ili niombe na wewe. Lakini pia wewe mwana wa Mungu, usikubali kuondoka kwenye msalaba wa Yesu. Usikubali. Wale wenzetu waliokuwa wanakufa tunaoita wafia dini. Kwa nini kwenye makaburi iliwekwa msalaba? Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 inasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo walikuwa wanakufa kwa sababu ya imani ya msalaba. Mungu awabariki sana mnapojifunza na kutafakari somo hili. Usiache kulishare kwa wenzako wengi. Kama una rafiki zako Waislamu, kama una majirani zako, share somo hili ili wote tukaingia katika neema ya wokovu. Mungu akubariki sana. Mpendwa, nije na jambo jingine. Ninaomba kama unaguswa, tafadhali tunahitaji sadaka yako kwa ajili ya kuboresha vifaa vyetu. Tunahitaji kamera kubwa ambayo inaweza karusha vipindi live, wakati mwingine tumeshindwa, lakini tuna masomo ambayo tungependa turushe kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Wewe kama unaweza, tafadhali wasiliana na sisi. Hata ukinunua hiyo kamera wewe tuletee tu. Hivi ni vitu tunavyovihitaji kupitia katika madhabahu hii. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa hizo namba ambazo zinapita hapo kwenye runinga ili tukapate kufanya kazi hii kwa pamoja kwa ajili ya ufalme wa Mungu kabla Yesu hajarudi. Mungu akubariki sana utakapofanya hivyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.